Ah, nanipa mawazo. Ah, mimi si kama dunia inielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukala na viapo atanipenda mie kwenye shida na matatizo.
Kwanza nikushukuru kabisa kwa kuitikia wito wangu na nafurahia uwepo wako. Unajua na wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye hupaswi kuteseka kwenye maisha yako. Hivyo mimi naamini hutajutia kwa maamuzi yako uliyochukua kuwa na mimi.
Nashukuru kwa upendo wako, lakini pia niseme tu kuwa nakupenda pia, ila katika maisha yangu huwa sipendi sana kudanganya, yaani wanapenda tu kuishi kwenye ukweli, na ndio maana ninachokisikia sitaki kiwe cha uongo.
Usijali kuhusu hilo. Mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, na hii ni kwa sababu nakupenda sana.
Nashukuru, lakini wewe unajua kabisa una urafiki wa karibu kabisa na Max. Hivi siku moja akijua kinachoendelea kati yetu, wewe unahisi itakuwaje?
Labda tu nikwambie kitu kimoja, mimi niko tayari kukosana, kupigana na hata kutengana na mtu yoyote yule kwa ajili yako. Kwa hiyo hata Max akigundua hilo swala, mimi sio tatizo lolote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba siku moja mtakuwa maadui na Max?
Ikiwezekana, kwa sababu nakupenda.
Ni sawa, lakini mi nimekubali kuwa na wewe, ila kwa sharti moja tu.
Shati gani?
Naomba haya mahusiano yetu yanayoendelea Max asijue kabisa.
Hilo tu.
Eh.
Kuhusu hilo usijali, limeisha.
La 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 la. Ah. Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, yeah, vyote napewa, sijui nitake nini.
Mbona kama haupo sawa? Shida nini?
Hivi nitakuwaje sawa ikiwa wewe ndo tatizo kubwa kwenye maisha yangu? Wewe ndo unifanya mimi nisiwe sawa. Kwa nini niwe sawa?
Unajua bado sikuelewi. Mimi nawezaje kuweka mambo yako asiyo sawa? Kwani kuna nini?
Yaani kwanza bora kabisa tulivyokutana hapa. Naona tumalizane hapa hapa. Acha tu nikwambie ukweli kwamba mimi na wewe basi. Sitaki kabisa kuendelea na mahusiano na wewe. Mtu gani unakuwa hunijali, eh? Hunizingatii kwa lolote. Yaani haupo serious kabisa na mahusiano yetu. Yaani you are not taking care of me. Nijali, yani niendelee kuwa na ili waje. Kwa misingi ipi?
Oh, Max vipi? Safi tu kaka, ndo nimekuja kujiweka kidogo maana si unaelewa.
Do. Hilo swala limeshaingia dosari kwa sasa. Sidhani kama itawezekana tena.
Kwa nini lisiwezekane kaka?
Shemeji yako ipo huko ndani na amekuja bila taarifa, hivyo nilishindwa kumzuia. Kwa hiyo sisi tunafanyaje hapa?
Basi sawa. Wewe usijali. Mimi ngoja niende hivi huko, nitajua nini cha kufanya.
Ila naomba unisamehe sana.
Hamna, wala tusiwaze kaka. Msalimie tu shemeji humo ndani.
Sawa basi, wewe una usiku mwema.
Ah, na pia.
Kama dunia nielemea peke yangu mimi.
Ehe, ulikuwa unaongea na
Alikuwa ni Max.
Max?
Ndio.
Ina maana Max yuko hapo nje?
Amekwisha ondoka.
Kama ameondoka alikuja kufanya nini?
Alikuja kuniazima pesa ili akalipe kodi, maana anapoishi kodi yake imeisha.
Sawa.
Vipi, mbona kama hali yako imebadilika baada ya kumsikia Max?
Hamna hata, sio kitu.
Uko sawa?
Yeah.
Kweli?
Sawa.
Okay. Kwa hiyo vipi sasa?
Hapana.
Kwamba leo ni mapema sana.
Yeah. Haiwezi kuwa leo.
Kidogo tu. Haitachukua sana muda na. Please. Unashindwa kabisa kweli?
Naomba tu unielewe.
Kwa hiyo mpaka lini? Unajua nashindwa kuvumilia.
Lakini ni mapema sana na unajua kabisa sijakuzoea bado. Please.
Kwani uniamini?
Amna, nakuamini tu.
Au una mashaka na nini?
No. Lakini tu isiwe leo, please.
Na kwenye historia ya maisha yangu nimekutana na vitu vingi sana, lakini sijawahi kukutana na mwanamke mstaarabu kama wewe, mwanamke mrembo, mwenye upendo, mwenye tabasamu la kuvutia. Nilikuwa kama nimepotea hivi, lakini kwa sasa natumai kubwa sana kwenye maisha yangu. Asante sana kwa kupokea moyo wangu.
Unajua nini? Yaani najiona ni mtu mwenye bahati sana kuwa na wewe. Na kitu kingine, yaani natamani mimi na wewe kifo pekee ndio kitutenganisha.
Oh, wow, kweli?
Yeah. Nakupenda sana Mark.
Najisikia raha sana kukuambia kuwa nakupenda pia, kwa sababu ndio kitu ambacho kimeutawala moyo wangu kwa sasa. Lakini pia najihisi mwenye bahati sana kuwa na wewe kwenye maisha yangu. So please, naomba usije ukaniacha peke yangu.
Usijali kabisa kuhusu hilo. Yaani mimi ninavyokupenda wewe, yaani nakuahidi tu nitakuwa nawe kwenye shida na raha. Na ujue nini? I will never leave you alone, Max.
La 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 la.
Furahi sana kusikia hivyo.
Kweli.
Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota.
Nilala nje na humu ndani nimefikaje?
Mimi si kama dunia nielemea peke.